Wana Fuse Ndinga, siwezi kuitendea haki gari. This is the basics, very simple, lakini kwa features ambazo ziko kwenye hii gari inabidi niifanyie in-depth review. Sasa let me just show you one thing.
Wana Fuse Ndinga, it's your take DJ Smart 255 hapa hapa SNS.
Tuanze na mnyama ambaye yuko humu ndani. Ukisikia American Muscle ndio huyu hapa. V6 3.8 liter engine American Muscle. Yaani ukisikia a proper off-road car ndio hii hapa. Yaani kukwama utake wewe. Hizi tairi ukiziangalia brand new. Ukipiga mahesabu ya tairi 1, 2, 3, 4 umenunua gari nyingine. Mlango unaweza ukautoa. Kamba hii hapa, ukifungua unang'oa mlango unaweka pembeni. Unaona hizi ni bars ambazo ukifungua roof ukatoa zinabakia hizi hapa. Hichi ndo unachokutana nacho humo ndani. First of all, sio leather seats lakini ziko very comfortable. Kuna AC ambayo unaona hapa na control na huyu anaweza ka control. Sasa this is an American car. Kuna tofauti. Control za milango ziko hapa. Na ni kwa sababu huu mlango unaweza ukaufungua, ukautoa, ukaondoa kabisa pakabaki pako wazi. Same thing with the roof. Roof inatoka, roof inatoka, nyuma same thing. This is an automatic, ni automatic ambayo alafu kuna four wheel ya engagement. Sehemu ya kuchajia, hazard, taa unavyoset engo zake, the usual control za AC, milango una control hapa. Kwa hiyo nikitaka kushusha kioo nabonyeza hapa. Very minimalistic. Ya kwanza ni geji ya mafuta, petroli. Ya pili ni geji ya spidi. Chini 120 ni miles. Juu ambazo ni 200 ni kilometers, kwa sababu Marekani wanatumia miles, sisi tunatumia kilometers. Hapa una RPM. Then huku una temperature ya engine. Hapa inakupa average or details za matumizi ya mafuta. Hii ni gari ambayo ni kubwa, ni 4x4. View angle sio rafiki sana, lakini pamoja na hayo madesigners wa hii gari wamehakikisha kwamba unakuwa una angle vizuri. So hapa nilipo huko sioni, lakini wameniwekea screen hii hapa. Bonge moja la sound kama unavyoona speaker zilipo. So hapa una speaker mbili, una hii hapa na una hii hapa. Compartment za kuweka vitu vyako pamoja na kadi. Another speaker to enjoy the tweeters hizi hapo. Kama unaenda sehemu ambazo zina mishemishe na mitikisiko na kuwekea hii hapa. So unaweza ukashika ukakamata vizuri. Spare tire yako. Sasa katika changamoto ambazo nakutana nazo ni mtu anajitahidi, anajaribu kufungua hii. Hii unavyofungua unaanza kwanza wa chini, then ndo unakuja unafungua wa juu. Sasa kwa sisi ambao tunapendaga sana kwenda pale beach, unaenda unaipaki beach, uko na mwanao hapa, uko na pisi yako kali, mkeo nini, you enjoy the view, lakini nafasi unaweza ukapakia kagari kengine kadogo kadogo humo ndani. Kuna baadhi ya vitu havihitaji maelezo. Hii inajulikana ni kitu gani? Premium. Asije mtasha akaja akanidai. Utazunguka bongo nzima kutafuta reflector za aina hii. Hop. Jeep Wrangler 2012 all the way kutoka Marekani. 3.8 liter engine V6 low mileage. Hii gari kwa kweli siwezi kuitendea haki. Ina vitu vingi sana ambavyo sio kawaida katika magari ambayo tumeyazoea sisi huku Bongo. Kama nilivyokuambia, unaweza ukang'oa mlango ukaweka pembeni, toa rufu weka pembeni.
Kuna vitu ambavyo sihitaji kuviongelea, vitu kama ground clearance, kwa sababu yenyewe ni proper off-road car. Hii ni Fuse Ndinga, the basics, is your tech DJ Sma, niko kwa Mtashi. Nachoweza kukwambia, hata kama una uwezo wa kununua hii gari, ningependa na wewe ufeel na ujionee hii gari. Njoo kwa Mtashi, mwambie mwanangu, DJ Sma kanialika nije tu niione hii gari, nipate look and feel kama bado itakuwepo. Bei yake milioni 110. Kwa wale ambao waga tunaangaliaga bei, hatujai kuenjoy kitu ambacho kimekuwa designed kwa kuzingatia the finer details. Lakini kwa wale ambao wanajua thamani ndio waga wanaenjoy hivi vitu. Let's go for a ride.